Ni furaha iliyoje kwake Mutindi Mawili kujiunga na kidato cha kwanza. Ni baada yake kupoteza matumaini ya masomo ya sekondari.
Watu wa media, the principal and the community.
Akielekeza furaha yake baada ya kupata ufadhili wa masomo kwa binti yake, mama mzazi Catherine Muthoni Mawili anasimulia hapa.
Amefanya mzuri, hata sijui naweza mwambiaje. Haki, sijui naweza mwambiaje, kwa sababu hata mimi sikuwa kusema kweli ataenda na mimi, kwa sababu si najua naweza toa pesa wapi? Tunasema niko na shukrani mingi, hata sijui.
Naibu Kaunti Kamishena wa Machakos David Rotich amesema ni wajibu wa kila mzazi kumpa mwanawe mahitaji muhimu kama vile masomo, huku akiwaonya wazazi wanaowanyima wanao haki za kimsingi kama vile masomo.
As National Government Administration officers, we are keen on mopping them out, ensuring that every student who did KCPE transits. There is no second way to it. Now, we are coming for them because we have assured them that there is no support. So it means if they are not coming out, it means they are breaking the law, because it's what we call parental neglect. Parents have a responsibility over their children.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Chemutheke amesema hatahakikisha mwanafunzi huyo anaendelea na masomo bila matatizo. Naye chifu wa eneo hilo Peter Ngovu amepongeza hatua hiyo na kuwarai wengine kujitokeza kutoa msaada kama huo.
We should also assist her to write the notes, to catch up to the point where the rest are, so that she performs well like any other student who had arrived earlier. We shall find time during free time so that she covers the areas which she has not covered, which we are taught when she was away. I request all the teachers to assist her with good heart so that she performs just like any other who had came earlier.
Raha kwamba huyu mtoto amepata ndoto yake kwamba imetimia, kwamba atajiunga na kidato cha kwanza na aendelee na masomo bila shida. Tungependa kuangazia umuhimu wa baraza kama hili.
Brian Nzioki, Undugu TV.